Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2022 wameweza kutinga tena hatua ya fainali ya michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi baada ya msimu uliopita kufanya hivyo na kukutana na Dar es Salaam Young Africans, lakini msimu huu wakikutana tena na Azam FC katika mchezo wa fainali utakaopigwa siku ya tarehe 13 mwezi wa kwanza 2022 katika uwanja wa Amani huko Zanzibar. Simba Sports Club imetinga katika hatua hiyo ya fainali baada ya kuichapa magoli 2-0 timu ya Namungo FC. Goli la kwanza likifungwa kipindi cha kwanza mnamo dakika ya 15 kwa goli safi kabisa lililowekwa kimiani na Meddie Kagere. Na hadi kipindi cha kwanza kinamalizika Simba Sports Club 1 na Namungo 0. Kipindi cha pili Simba Sports Club waliendeleza falsafa yao kushambulia kwa nguvu lango la timu ya Namungo FC na mnamo dakika 49 goli safi kabisa ambalo liliwekwa kimiani naye Pape Ousmane Sakho akiweza kuiongezea goli la ushindi timu yake, goli la pili la ushindi timu yake ya Simba Sports Club katika michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar, wakati Dar es Salaam Young Africans yenyewe ikifurushwa na Azam FC katika michuano hiyo katika nusu fainali ya kwanza ambapo Yanga wametolewa kwa mikwaju ya penati 9-8. Basi tusubiri nani atakayekuwa bingwa wa msimu huu baada ya Dar es Salaam Young Africans kulitema rasmi kombe hilo la Mapinduzi la mwaka 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.